Mwalimu Nyerere na wenzake waliipigania nchi. Walichokipigania ni heshima ya kuamua mambo yetu wenyewe, sio kuamuliwa na vibaraka. Sasa vibaraka wanaingiza ingiza mikono hivi, wanataka shortcut za vurugu na nini. Ukishaona mtu anashindwa kutoa hoja anaenda kwenye vurugu, ujue amezidiwa akili. Sasa nataka vijana wa Mtama, Majengo na vijana wa nchi hii tulinde heshima ya nchi yetu kwa kwenda kupiga kura tarehe 29 kwa wivu mkubwa kabisa. Na hilo ndilo ambalo nimesimama kuwaombeni. Mapungufu, matatizo yanaweza kuwepo, lakini nchi yetu imeweka misingi ya namna ya kuyashughulikia hayo matatizo. Na misingi hiyo sio ya fujo, sio ya nguvu, ni misingi ya mazungumzo. Tarehe 29 sio kura ya kawaida, ni kura ya kulinda heshima ya nchi yetu.
Hoja ya kwanza, mheshimiwa, umezungumza vitu vingi na sisi tumekuelewa. Na sisi tunakiri mbele yako tutaenda kutiki. Na tutaenda kutiki kwa maana ya kwamba tuna imani za kutosha na wewe. Kwa sababu tunaona watu ambao wako juu wanakuamini, kwa nini sisi tusikuamini? Na lengo letu, Mtama wetu wa kesho ije kuwa mzuri, utusaidie watoto wetu waje wanufaike. Na tunakuombea kila laheri mama, zidi kuamini, akupe nyadhifa zingine ili mradi uweze kutusaidia. Jambo la pili, mheshimiwa, umezungumza kuhusu jambo la maandamano. Sisi hapa tuko wengi sana, kuna watu ambao tunafuatilia mitandao ya kijamii, wengine hawafuatilii. Kwa ambao tunafuatilia vile vitu waga tunavisoma tu, tunavisoma, tunaviacha, tunaendelea. Kwa sababu mimi mzee wangu maisha yake ni kulima. Anaenda shamba apate riziki ndo maisha mengine yaende. Naenda barabarani kufanya nini? Vitu vingine vinaendelea, maslahi yao kwa wao, wasitaki kutugombanisha na sisi. Kwa hiyo mheshimiwa, kuhusu hilo usiwe na mashaka na vijana wa Mtama, haina haja kutupigia kelele, wenyewe tunajielewa kwenye jambo hilo, hatutashiriki.
Utamaduni huu uliouanzisha huu, hawa vijana unaanza kuwatoa uoga kukuogopa wewe. Unaanza kuwatoa uoga na unawakaribisha katika kukuzoea. Na ukiona unazoeleka na vijana hawa, wewe wanakulinda hawa, hakulindi mtu mwingine. La usiku na la mchana wanalo hawa. Leo nashukuru umejishusha, upo karibu na miguu ya vijana hawa. Hii hali usiiache. Wakati unaomba usiache, na wakati utapata ndo uzidi kujishusha kwa hawa vijana. Taifa hili la hawa, wala sio la kwetu sisi. Na sisi tutaendelea kukushauri namna gani uwalee, kwa sababu ni watoto wanaotoka kwenye migongo yetu.
Kijiweni na Kaka Mkubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.